Wa Home TV Base, karibu sana. Ni siku nyingine ambapo tunakwenda kutambua tasnia ya michezo, na tunapozungumza katika tasnia ya michezo tunakuwa na michezo mbalimbali, lakini leo hii tuko katika Lakeside. Tuko na mwanadada ambaye ni sehemu ya wanawake ambao kwa mapenzi yao, na leo hii tunazungumzia zaidi katika mchezo wa basketball. Kikawaida tushazoea kwamba asilimia kubwa ya mchezo huu wanacheza wanaume, lakini kuna wanawake ambao wanaweza, isipokuwa tu pengine ni fursa ama nafasi ambayo wanatakiwa kuipata zaidi ili kujiimarisha kimichezo. Karibu sana, hii ni Home TV Base na mimi ni Naomi Milton, lakini tuko naye
Baba J.
Baba J hapa ambaye atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, lakini pia tutafahamu mengi zaidi kutoka kwake hususan katika tasnia ya mchezo wa basketball. Dada, habari yako?
Salama.
Tukufahamu kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Sifa Mtabwe.
Sifa, tunatamani kufahamu zaidi historia yako ya michezo, sababu tukiangalia pia katika uwanja huu tunaona wanawake ni wa kuhesabu tofauti na ilivyo kwa wanaume. Labda kwa kwanza tufahamu kiufupi ambako umeanzia kucheza mchezo huu.
Mimi mchezo huu nimeanza ilikuwa 2019. Ilikuwa 2019. Yaani mimi nilikuwa nataka kucheza sana huu mchezo kipindi bado niko shule, lakini nilikuwa sipati nafasi kutokana na muda ambao wa shule, nyumbani nini, nikawa nakosa nafasi ya kuicheza. Lakini kipindi nilianza kuishi mtaa huu yani nilipoanza kuishi mjini hapa, nilikuwa sisomi tena, ila nikiona nikipita hapa bado mchezo unanivutia, naona watu wanacheza, wanawake. Ila na rafiki yangu ambaye ndo alinipa hamasa sana nifanye michezo, ila na baba yangu waga anapenda sana tufanye vitu vya michezo zaidi, baba yangu mzazi.
Labda katika familia yenu kuna mtu ambaye alishawahi kucheza huu mchezo, ama ni kitu ambacho wewe binafsi katika familia ama katika ukoo umependa tu ufanye hivyo?
Ya kwenye basketball ni mimi peke yangu kwenye familia yangu, lakini wengine wanacheza michezo mingine zaidi football, ila kwenye basketball ni mimi peke yangu.
Lakini tumeshazoea kuona kwamba upande wa wanawake wengi labda utakuta anacheza mpira wa mikono netball, lakini kwako wewe kwa nini hukutamani labda kucheza netball? Na wakati mwingine pia tunaona kuna ligi ya wanawake ya mpira wa miguu, ukaamua kwamba basketball kwako unaona ni size yako. Kipi ambacho kilikuvutia zaidi?
Mi kwangu ni mapenzi tu. Naipenda basketball. Yaani zaidi imenivutia sana kwa sababu kuna watu waga tunawaona mbele, yani kwenye basketball wanacheza vizuri, wanafanya vizuri. Sema kila mtu waga na kile kitu ambacho anakipenda. Ndio maana mimi nimesema kwenye basketball ni mapenzi tu. Mimi naipenda basketball.
Wakati unafanya chaguo la kucheza basketball, changamoto ilikuwa ni ipi hasa kwa ndugu na jamaa?
Nyumbani hakuna changamoto yoyote nyumbani, kwa sababu wazazi wangu wenyewe wameridhika. Baba yangu ni mtu ambaye anapenda michezo sana. Nyumbani hamna changamoto zaidi, yaani hamna changamoto yoyote kuhusiana na michezo.
Labda sasa turejee kwa uwanjani, pengine changamoto ambazo unakutana nazo wakati mwingine unaona kama zinakufelisha, tukiachilia mbali changamoto ambazo unakutana nazo nyumbani kiujumla, katika tasnia hii tangu umeingia 2019 hadi leo hii, changamoto ambazo zipi unaona kwamba hizi zikipata suluhisho naweza nikasonga mbele zaidi?
Ya changamoto waga hazikosi, kwa sababu kuna siku unaweza ukaja uwanjani ukakuta mtu ambaye, yani kuna siku unakuja uwanjani ukafika uwanjani labda kuna kitu umekifanya, ila mtu mwingine akaja akakuvunja moyo, yani huyu huwezi ukaweza kucheza au nini. Au kuna wengine wanadhani kwamba kuja kwenye michezo kwamba ni uhuni. Michezo sio uhuni, michezo ni furaha. Ndio maana waga wanasema ni zaidi ya game, ni maisha.
Tukirudi upande wa uwanjani, ya tuseme mahitaji gani ambayo huwa mara nyingi yakikosekana uwanjani na kuwa kama changamoto upande wako kama wewe mtoto wa kike?
Mimi upande wangu labda inaweza kuwa ni viatu, mipira, lakini kikawaida uwanja upo tu masaa 24, ni wewe tu kwa muda.
Labda uwe na vitu vingine ambavyo vimekuzuia kuja uwanjani, lakini kama tu una muda wako unakuja uwanjani.
Unacheza sana na wanaume asilimia kubwa, huwa wanakuchukuliaje yani unapokuwa unacheza nao?
Inategemea, kila mtu waga na maoni yake. Mimi siwezi kujua kwamba wananichukuliaje, lakini tukiwa hapa uwanjani sisi wote ni wachezaji. Kuna wale wanakushikilia kama dada. Kila mtu, ndio maana nimetanguliza kusema kila mtu ana mtazamo wake.
Umeshiriki mechi ngapi za mkoa?
Kwa sababu sisi hapa waga kila mwaka tunashiriki ligi ya mkoa. Na tunaposhiriki ligi ya mkoa, nimeshashiriki ligi huu mwaka, niko kwenye ligi ya pili ya mkoa, na mwaka ulioisha tumeshiriki mashindano ya Taifa Cup ya CRDB Bank Tanga.
Pengine tufahamu sasa, katika mashindano hayo ulifanikiwa kuwa moja ya washindi ama mambo hayakwenda poa?
Nimefanikiwa kuwa mshindi. Mwaka jana katika timu ya wanawake nimetoka mfungaji bora wa zile shoti tatu, 3 points. Nimechukua medali, nimetoka mfungaji bora wa kike.
Ukizungumza hapo kwenye hizo 3 ambazo umezitaja, labda tufahamu kiundani zaidi, ili pia kwa yule ambaye anakutazama kupitia Home TV Base afahamu kwamba labda ushindani wenu zaidi umejikita kwenye nini mpaka unahesabika kama ni mshindi.
Inahitajika, yani tunahesabu magoli. Yani yule ambaye amefunga magoli zaidi ya mtu mwingine, na sio tu kwenye magoli, kuna wale watu ambao, kuna mtu ambaye anakuwa mdundaji bora, kuna mtu ambaye labda amepiga crossover, kwa sababu kuna aina nyingi ya udundaji. Kuna mtu waga anadunda, kuna crossover, kuna behind the back, kuna between the leg. Labda katika ile mashindano wanachagua labda kwa ufungaji bora zile, yani haijalishi umefunga tatu au mbili mbili au moja, wanahesabu huyu hapa ni mfungaji bora, huyu ameshuti tatu nyingi sana, ndo anatoka mshindi wa hizo tatu bora, au mshindi wa mfungaji bora tu kwa wanawake au kwa wanaume.
Ni mafanikio yapi ambayo wewe mwenyewe unajivunia katika tasnia ya mchezo wako huu wa basketball, mafanikio ambayo unayaona pengine unatamani kuendelea kuwa mbele zaidi?
Ya, mafanikio ni mengi sana, kwa sababu kwanza michezo ni afya. Cha kwanza michezo ni afya. Ukiwa kwenye michezo, yani faida ni kubwa sana. Unakutana na watu tofauti, unajifunza vitu vingi tofauti na gisi ungekuwa umekaa tu nyumbani. Unakaa nyumbani ujifunzi chochote, lakini ukiwa umejichanganya na watu unajua mambo mengi. Na kwenye michezo kuna faida nyingi sana kwa mchezaji.
Lakini tunafahamu pia wana michezo wengi unakuta wakati mwingine wako chini ya management, lakini pia wengine wako kwenye academy ambazo wanakuwa wanahusika kiasi kwamba labda ukimhitaji mchezaji fulani lazima upitie ndani ya management. Labda kwa wewe tufahamu maslahi binafsi, je, unalipwa ama ni faida zipi ambazo unazipata zaidi? Lakini pia kama umejisimamia wewe mwenyewe, namna gani unafanya ili kujiboresha zaidi?
Sisi ni klabu, tuna kocha, tuna viongozi wengine, na ili kusema kama najisimamia mimi kama mimi ni kuwa tu, yani kuwa kama kuzingatia muda zaidi na kuzingatia mazoezi, kuja mazoezini kwa wakati, kufanya mazoezi na kuheshimu zaidi viongozi, kumheshimu kocha, unakuja mazoezini kwa wakati. Ila kusema kwamba eti kuna management hapa, hamna management yoyote. Kila mtu anajisimamia yeye kama yeye kuhusiana na michezo hii. Hapa tu ni kwa sababu ni klabu, ila tuna mipango mingine kuhusiana na klabu.
Kwa hiyo ikihitajika labda kuna mtu anakuhitaji uende kucheza mchezo sehemu fulani, ama kuna mashindano ambayo yameandaliwa unahitajika kwenda, itapitia ndani ya klabu ama ni wewe binafsi unahusika?
Hapana, hizi kupitia mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu nina kocha na nina viongozi. Sisi ni klabu, lazima wapitie kwenye viongozi wangu ndo wajue kisi wataongea na viongozi wetu ili.
Nilikuwa na swali kidogo. Ulipochukua ni ufungaji, tuseme ni ufungaji bora eh? Hakuna timu zingine zilikuwa approach labda kuja kuungana nazo au nje ya mkoa labda simu za hapa na pale kwa ajili ya kujiunga na klabu zingine?
Kwa sababu sisi hapa waga ni kama ni wale wale tu, Kigoma ni moja. Hatuna timu nyingi sana kwenye basketball. Waga tunashindana kama Isaac Kasulu au Kigoma mjini.
Na kusema kwamba wani approach kwenda, sitasema kwamba kuna timu ambayo imenia, kwa sababu sisi hatuko kimataifa sana. Sisi ni hapa Kigoma zaidi.
Na vipi wewe kama wewe ndoto zako, yani tuseme ikitokea timu yoyote ya nje ya mkoa inakuhitaji wewe kama wewe, inakaaje hiyo kwako, labda unaisemeaje?
Ya, kama kuna maslahi, yani kuna vitu vizuri ambao unaweza ukaenda huko ikawa tofauti na hapa, na ni kwa sababu unajifunza zaidi. Jinsi unakutana na watu tofauti. Ukisema utoke timu hii kwenda nyingine, siwezi kukataa. Kama kuna umuhimu wa kwenda naweza nikaenda, kwa sababu ni sifa yangu mimi na kocha aliyenitrain kwenye basketball.
Nina swali lingine kidogo, ila nitatoka nje ya mpira ila nitarudi humo humo. Vipi kuhusu namna ya kumanage hili zoezi, kwa sababu tunasikia asilimia kubwa ya maklabu wa tuseme mpira wa miguu kuna baadhi ya vitu wanasema huwa haviingiliani. Natamani kujua wewe kama wewe unavimanage vipi, yani nazungumzia swala la mahusiano, kazi hii unayoifanya na mahusiano ya upande wako, je, haiathiri chochote au?
Hapana, si chochote. Maana mfano ukiwa kwenye mahusiano na mtu, lazima kwanza awe ameridhika na kitu ambacho unakifanya na akisapoti. Lakini kama inatokea hawezi kusapoti vitu vyangu ambavyo mimi navipenda na ninachokifanya, sidhani kama naweza kuendelea kwa muda huu na mtu ambaye asapoti kitu changu ambacho ninachokifanya mimi. Lakini kama akikubali kusapoti kitu changu ambacho ninachokifanya mimi kama michezo, kwa sababu michezo sio uhuni, nimesema tena. Michezo ni furaha, michezo ni afya. Sijawahi kupata changamoto yoyote kuhusu michezo kwenye mahusiano.
Wewe labda na pia tunaamini tuna jamii ya wazazi tofauti tofauti. Kuna mzazi ambaye anaamini katika michezo, lakini kuna mzazi ambaye haamini katika michezo. Mfano umezungumza kwamba kuna klabu wakati mwingine mtahitaji kwenda mazoezi. Kuna mzazi kabisa anaona hapana, hapa mtoto wangu anakwenda kuharibikiwa. Nini ambacho unawaambia wazazi na walezi, lakini pia wasichana ambao wanatamani kuwa kama wewe ili na wao pia waingie katika mchezo huu wa basketball?
Mimi nitakachowashauri tu waje kwenye michezo, kwa sababu michezo sio uhuni. Kwanza michezo inakusaidia vitu vingi, michezo ni afya. Kuliko kama mtu umetoka mfano darasani mchana, jioni, kuliko kukaa nyumbani tu hauna kazi za kufanya nyumbani, afadhali ukaja kwenye michezo ukaenjoy, uka refresh mind yako. Labda nyumbani kule ungekuwa umepata changamoto nyingi, ile ukija kwenye michezo unakuwa michezo. Kwa mfano kama kwenye timu zetu sisi, mtu ukiuoga tunathamini sana utu. Mtu ukiumwa lazima kuwa kuna ile support, wanakusupport. Mtu unaweza kuwa labda nyumbani kumetokea kuna msiba tayari tunakusupport, kwa sababu yani michezo sio uhuni, michezo ni furaha, ni burudani. Waje wale wazazi wasizuie watoto wao kuja kwenye michezo kwa kuogopa labda watakuwa hivyo. Kwanza huko kuna kitu ambacho uko kwenye michezo, kwa sababu kama ni kitu nakipenda, kocha akikwambia sitaki nikuone hivi na hivi, sitaki, kwa sababu unajua uwanjani ndio sehemu yako ya starehe. Kama mimi uwanjani ndio starehe yangu, yani michezo, kucheza basketball ndio starehe yangu. Mambo mengine inakuepusha kwenda sijui sehemu za baa, sijui wapi. Kuja kwenye michezo, michezo ni burudani. Wazazi walete watoto wao, mchezo sio uhuni, wala wasiogope kitu chochote.
Sifa, labda turudi sasa katika jamii ambayo imekuzunguka. Unaondoka kwenda uwanjani ama wakati unatoka uwanjani kuelekea nyumbani, watu huwa wanakuchukuliaje?
Ya, kuna wengine unaweza ukapita ukakutana na mtu akakuona kama sijui kama mwanaume. Wengine wanakupa moyo, wanasema safi, michezo ni vizuri, sijui nini. Ndio maana nimetangulia kusema kila mtu ana mtazamo wake. Lakini siwezi kujali eti kisa mtu ananishikilia eti mimi nafanya michezo ya wanaume kwamba mimi ni mwanaume, kwa sababu mimi nitabaki kuwa mwanamke, mimi ni mwanamke. Kuna muda wa michezo, nitakuja kwenye michezo nimevaa pensi, nimeshika mpira, lakini nikiwa nyumbani mimi ni mwanamke, nafanya shughuli za nyumbani kama kawaida, kila kitu kama mwanamke, lakini kwenye michezo nipo kwenye michezo tu, wala hamna shida yoyote.
Nilikuwa na kitu kimoja nilitaka nizungumze kuhusiana kwamba kweli umezungumza mengi kuhusiana na michezo, lakini pia mtu anayetazama sasa hivi Home TV Base anahitaji kumsupport Sifa, yaani inahitajika vigezo vipi au anakupataje ili, au kuna ugumu gani labda wa kumpata Sifa kwenye Swala la support.
Kwenye swala support hakuna ugumu wowote kunipata, kwa sababu mimi huwaga napatikana kila siku, nipo uwanjani kuanzia saa 10 kamili, nipo uwanjani nafanya mazoezi kila siku, yani kila siku. Labda kwa kuna emergency ya kifamilia, lakini kila siku jioni ratiba ni uwanjani.
Tunakamilisha mazungumzo hii leo na mwanadada ambaye amejikita zaidi katika tasnia ya mchezo huu wa basketball. Sifa, ambacho tunatamani sasa kusikia kutoka kwako, kuna watu ambao wanakufuatilia kupitia Home TV Base, lakini pia umezungumza kuna changamoto ambazo unakumbana nazo especially ni upande wa vifaa. Pengine kipi ambacho zaidi unatamani kifanyiwe kazi kwa haraka ili kuhakikisha kwamba unaenda mbele zaidi, vifaa ambavyo utaona kwangu hivi vinaweza vikawa ni rafiki sana?
Kifaa kikubwa sana kwenye michezo, yani zaidi tunahitaji ni mipira, koni za michezo, na nahisi hiyo ndo changamoto kubwa sana, kwa sababu kuhusu viatu, nguo siwezi nikakosa mimi binafsi. Lakini zaidi koni na mipira ndo changamoto kubwa sana kwenye michezo yetu sisi.
Pengine pia katika kukamilisha, kuna watu ambao tunaona pia wanaendelea na zoezi hapa, labda ni sifa zipi ambazo zinamtaka mtu, huenda kuna mtu ambaye anakuangalia, awe ni mwanamke ama ni mwanaume, anasema labda sifa ya kujiunga na klabu ya Lakeside, uwe mrefu, uwe mfupi, ama uwe mnene, ama uwe mwembamba, ni sifa zipi ama vigezo vipi ambavyo vinazingatiwa katika mchezo huu?
Zaidi kwenye mchezo huu, kwa sababu sisi kwenye klabu hamna kiingilio chochote, ni wewe muda wako tu na juhudi yako kuja uwanjani. Lakini vigezo unatakiwa, kuna vitu unatakiwa ujifunze. Cha muhimu kwanza ni kujifunza. Ukijifunza, ukijua kudunda, unaweza kuwa usijue kudunda lakini ukaweza kushuti vizuri, ukawa na pumzi zaidi yani pumzi na umakini zaidi.
Mtazamaji, ndivyo tunavyokamilisha siku yetu hii leo uwanja huu wa Lakeside hapa mkoani Kigoma. Tulikuwa na bidada Sifa Mtabwa ambaye kama ambavyo umemsikia ni mwanadada ambaye amesimama vizuri katika michezo, hususan mchezo huu wa basketball. Nini ambacho anakitaka, kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya ama pia ukazungumza naye katika kumshauri, lakini pia kumtia moyo, lakini pia ni sehemu ya mzazi ama mlezi ama mtoto ambaye uko naye nyumbani na unatamani zaidi ajikite katika swala la michezo. Pengine kama kuna mtu ambaye anahitaji kuzungumza na wewe, kukushauri ama kwenda kushiriki katika mashindano, pia unaweza ukakamilisha kwa kutaja mawasiliano.
Kwa mawasiliano zaidi ni 0625368135, 0766775480.
Na wapi zaidi unapatikana?
Mimi napatikana Norad. Yeah.
Tumekamilisha siku yetu hii leo katika mazungumzo bidada Sifa, kama ambavyo unamuona akiwa katika harakati za kuelekea katika mazoezi. Jamii inachukuliaje michezo? Michezo ni ajira, lakini pia michezo ni afya. Mimi ni Naomi Milton, lakini nilikuwa na mwenzangu
Baba J, mtoto wa familia.
Tukutakie jioni njema. Hii ni Home TV Base.